Au kwa kufungwa utakaopata hapa, sio kwa hivi vitimu vya mikoani, sio Mbeya City, sio Coastal Union, haziwezi kupata ushindi hapa. Na mimi nikwambie, timu yote ya mkoani ukiacha hizi za Dar es Salaam ikija kupata ushindi kwa Yanga hii, kila goli sisi tutanunua shilingi milioni 1 kama mashabiki kuwazawadia kwamba wameweza kupata goli kwenye timu iliyokuwa bora. Uwezo huo hawana. Sisi tumecheza na timu iliyokuwa bora na ndio maana unaona tumefungwa, lakini tumekubali kama mashabiki. Sasa tumefungwa na timu iliyokuwa bora, si ndio? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kitumbua chetu kimetiwa mchanga, kwa sababu hamna tulikuwa tunagombania hapo. Hapo ilikuwa ni mechi ya kuonesha kikosi chetu. Watanzania wameambiwa Yanga imesajili. Je, imesajili wachezaji wa aina gani? Waje wawaone. Kwa hiyo tulikuwa tunamwangalia mchezaji kulingana na nafasi anayocheza, sio kuangalia ushindi. Tungekuwa tunataka ushindi, tungeita timu ziko nyingi za hapa Afrika Mashariki, ziko nyingi sana, tungeziita, tungecheza nazo na tungewafunga, kwa sababu tunajua kuna vilabu vipo katika hali mbaya. Tungeviita, tungevishona. Saizi wana Yanga hapo wote wangeshangilia, lakini hatukutaka hayo yote. Kwa nini tujifurahishe kwenye kitu ambacho si cha kweli? Hatutaki kuigiza. Tumeleta kitu kilichokuwa bora, lakini kwa timu
Lakini Zanaco wameshusha heshima ya Yanga Day kwenye kipigo hichi.
hapa. Na mbona Simba Day, Simba amekufa sio almost mara tatu, ni kawaida, umeelewa? Nimekwambia hivi, hawa Zanaco hata kama wangetufunga goli tatu, kwa sababu ni timu bora, wameturahisishia sisi kujua mapungufu yetu brother. Lakini hivyo vitimu vingine sasa vya hapa ndani visije vikafikiria labda hiyo ndio loophole ya kusema kwamba watakuja kuifunga Yanga. Niwaambie na nimewaambia hapa, hakuna timu itakayoifunga Yanga hii. Siko, umeelewa? Yanga wasichukulie hii mechi ya leo wakajua sisi tunatengeneza tu muunganiko tu, ambapo mpaka ikifika tarehe 12 sawa, tukija kucheza na wa Nigeria, tukija kucheza na Simba tarehe 25, mimi nina uhakika wenyewe hapa tukija kukutana tena mtakubaliana na mimi kwamba Yanga hii ndio Yanga. Tunasubiri, kuna muda tutatangaza, maana tulisema Yanga hii ya gusa unase, lakini kidogo tumeona ile gusa unase kama imekataa. Sasa tunasubiria, tutaona kuna Yanga nyingine tutaipa ambayo tutaitafutia neno ambalo kidogo litatoa hamasa kwamba ni Yanga inacheza style ya aina gani, push to start, gusa unase au ipi. Kwa hiyo tusubiri kwanza mechi ya tarehe 12, lakini hii sio kipimo sahihi cha wanayanga kusema kwamba timu yao haifai. No. Hii ni mechi, ilikuwa ni sherehe. Wenzetu tunashukuru wamekuja, hawakutaka kuonesha kwamba na wao ni mchekea, wamepambana, wamepata ushindi, tunawapongeza. Tumefungwa na timu iliyokuwa bora, lakini hatuwezi kufungwa na klabu yoyote hapa hapa Tanzania.